Okay, karibu tujifunze data science, machine learning kwa kutumia Python programming language na Django. So Django ni free open source high level web framework ya Python. So leo tutakutumia free open source pre-trained model ambayo ni World2Vector Google News, ambayo ni free open source, imekuwa released na Google kwa ajili ya kufanya machine learning, na hiyo model inaangukia kwenye natural language processing model ambayo ni unsupervised machine learning. Okay. So our application sample demo ni hii hapa, na tumechukulia case study ya book recommendations. Kwamba mimi na search kitabu hapa, alafu hii project iniletee kile nilicho kisearch kinafanana na vitabu gani, yani similar. Kama unavyojua ukiingia Google ukisearch kitu vinakuja vingi, of course vinafanana fanana na kile ambacho umekisearch. Hiko ndo nachosemea kwamba ile ni machine learning imetumika pale, inakuletea recommendation kwamba hicho kisearch kinafanana na hiki, kinafanana na hiki, okay. Na zena hiyo ndio concept inaweza kutumika. Now for example hapa nina search US Marines na bonyeza hii hapa button imeandikwa search. So click on search. Hii ni searching results kwamba hiyo nilo search hapo US Marines ni mambo ya kijeshi hayo. Sasa yanafanana fanana na vitu gani? Umeona? Ndio hicho maana yake. Na kama yanafanana ni kwa asilimia ngapi? So kuja kuangalia hapa, hizi ni other recommended similar books, kwamba nimesearch kitabu kinaitwa US Marines. Sasa kinafanana fanana na vitu gani? Ndio unaoje kuta hizi output. Kuna hichi hapa kitabu, unaona? Ni vitu ambavyo vinahusiana na mambo ya military, of course ndio hizo hizo US Marines. Na hii hapa similarity ni probability kwamba hii ni 50% kwamba hichi kitabu kwa ile search ambayo nimesearch pale vinaendana endana kwa 50%. Kwa hiyo unaona kadri ile percent inavyokuwa inaongezeka, maana yake hili neno hapa litakuwa closer na lile ambalo nimelisearch pale, litakuwa closer, litakuwa linaikaribia sana. Na hii hapa probability au percent ikiwa chini ikishuka, maana yake hili neno linakuwa mbali sana na lile neno ambalo nimesearch pale, linakuwa lipo far sana, yani halihusiani kabisa. Now for example, nikija katika hii table, hii ni tab, what data table. Tunaposema data table maana yake inakuwa na pagination huku, hizi pagination, naweza ka click next, next, okay. Next ndio maana hii. Sasa kwenye hii inaonyesha hichi ambacho nimekisearch hapa kinahusiana vipi na vitu vingine ambavyo vipo kwenye database. Of course hivi vipo kwenye database, okay. Sasa basi nimesearch kitabu kinaitwa US Marines, okay. Na hizi ni just output ambapo hii similarity ni probability, tuseme percent, kwamba kuna hichi kitabu kinaitwa hivi kimefanana hicho ambacho nimesearch kwa 40%. Naona ni ndogo, ndio maana tukiangalia kama viendani, percent yake ni ndogo. So nikiclick on next, of course output nyingine hizi na nyingine hii hapa, unaona hii at least ni 50%, na hata ukiangalia neno lenyewe linaendana endana na lile ambayo nimeresearch pale as well. Okay. Now nikiclick on view this button or on view this button, naenda kwenye the same page for example. Okay. So nikiclick hapo on view inaenda kufetch details zote zinazohusiana na hicho kitabu, niseme for example book name, author, created date, then hapa naweza ka download number of pages, hichi kitabu kina page ngapi? Okay, number of pages, kitabu kina page ngapi? Of course hii ni file la PDF, hata nikili download hapo utaona hili ni PDF. For example now nikiclick on download, now you can see hii ni PDF. Of course ita open soon, ni just a PDF, unaweka ebook, okay, so ni PDF. So unajua kuta how many number of pages, unaona number of pages ni hizi hapa 44, 44 pages, 44. Kija hapa kwenye hii PDF kiangalia. Kwa hiyo na ndio maana hapa kwenye application yetu tumedisplay how many number of pages kwenye hiyo PDF. File size, hicho kitabu kina size ipi? Of course, na hii hapa ni namba ambayo imekuwa assigned kwenye kitabu, publication country, language, publication year and book name as well. So hizi ni recommendations, similar books, okay, recommendations, similar books.
Now hapa, for example, you can see recommended similar books, kwamba kile ambacho nimekisearch kinaendana endana na vitu gani vingine. Of course hapa hii ni 50%. Hizi ni information nyingine za hicho kitabu. Nikitaka kujua more na click view details. So nikiclick on view details, for example, okay, good. So information zake zinaonekana hapa hapa kwenye hii hapa. Nikiclick on view details zinaonekana hapa. So unaona hii kadri unavyozidi kuclick inazidi kuleta recommendations nyingine, inaleta. So hapa nimesearch kitabu kingine kwa hapo, na sorry, nimeclick kitabu fulani ambacho kimeleta recommendation huu upande wa kulia, ndio ukiangalia similarity ni 70%, ni kubwa sana. Umeona? Na hiki nikikliki kinaleta kinachofanana na hiki ambacho nimekikliki hapo. Yaani naweza kusema inakaa kama tree like a structure. So nikikliki hiki na yenyewe kinaleta kinachofanana na hicho, nikikliki hiki kinaleta kinachofanana na hicho. Recommendations as well. Mission defense, nikikliki inaleta kinachofanana na hicho ambacho nimekikliki. Kama tunavyoona kwenye YouTube unapo play video, kadri unavyozidi kubonyeza video mbalimbali inaleta pembeni yake vinavyofanana na kile ambacho umekiklik. Naweza nikasema hivyo. Ni concept hiyo. Okay? So nikikliki hii inaleta kinachofanana. Okay? Sema kama hicho. So hizi ni navigation. This is the navigation. Navigation. Hapa kwenye hii machine learning supervised, hizi ni supervised mode. Of course hatujazi implement bado. Of course bado tupo kwenye kuidevelop hii application na tutakuwa na video series ambazo zita implement hizi machine learning model such as linear regression, logistic, decision tree, random forest and so on. And click on trend. And then trend inaenda ku fetch books from database na kuleta frequency kwamba vitabu vinavyo, of course ukija kuangalia huku nina hizi hapa matrix za technician, postgraduate diploma, ordinary diploma, basic certificate, bachelor degree, kwamba hivi ni vitabu vilivyokuwa uploaded kutokana na yani kwa ajili ya watu gani hasa. Kuna vitabu kwa ajili ya wanafunzi wa certificate au diploma na nini. Sasa hapa nimekuja kuonyesha frequency kwamba ni vitabu gani ambavyo vimeuploadiwa sana. Ukija kuangalia ni vitabu of course vinaangukia katika publication year ya 2006. Unaona 2006 vitabu vimeuploadiwa sana, na vitabu hivyo vilivyouploadiwa sana kuja kuangalia ni vya technician, postgraduate, ordinary diploma, base. Hizi ndo zinaitwa trends. Kwa hii ni most high frequency, okay? Okay. Click on admin, okay? Let's click on admin. So on admin hii ni just administration, Django administration. So Django administration kuna namna kuifanyia customization ikaonekana hivi. So tutaona how to customize what Django theme kwa kutumia free open source material design Django theme. Hii ni Jasmine. Hata uje kuangalia hapa inaitwa Django Jasmine theme. Ni free open source hii. Okay, unaweza ka implement. Now click on books. Now hizi ni list of books. Nikiclick add book hapa naweza nika add book sasa. Taandika hapa just a book title, book name, na author, created date. Nataka ni pick a date, inatokea date picker kama unaona this is a date picker. And time and file, PDF file and book image, and I think most important information tutaziingiza hapa, language and so on and so on and so on and doing so. Hiyo ni first option ya ku add book. Another option is batch import. Batch import ya sample data demo. Hizi hapa zipo kwenye Microsoft Excel sample data demo. So batch import unabonyeza hapa import. Okay. Now here unaweza kufanya batch import. Una import file ya Microsoft Excel kuja kwenye database ya Ya Django of course. This is a batch import. Now hii ni just a source codes, okay? Source codes zipo kwenye GitHub repository nimeziweka. Now ukisha click kwenye hiyo link utabonyeza hii hapa code, then download as a zip folder. Okay, now you can see hii ni just a description of our application inafanya kazi gani, na hapa uta download model. So click here to download a Google News. Of course Google News ni hii. What is Google News? Ndio definition ni pre-trained vector trained model ambayo imeconsist 100 billion words, okay, ambazo zipo kwenye dimension ya 300 vectors. Sasa hii ndio model ambayo tunaitumia sisi. Nitakuwa hii download. Una download wapi? Unakuja kubonyeza hii link hapa nimeiweka. So nikibonyeza hapo itanipeleka huku kwenye Google Drive. So kwenye Google Drive here you can download this model. Bonyeza hii hapa button imeandikwa download. Hii hapa, okay. So click on download kwa ajili ya kuidownload hiyo model. Of course model yenyewe ndio hii inaitwa Google News Vectors Negative 300.bin. What is 300? Ni dimensions, okay? Okay, so go back. Good. So now hapa kwenye GitHub repository hapa utakuja kubonyeza hii file imeandikwa requirements.txt. Baada ya kuidownload kuna hii file inaitwa requirements.txt. So utalidownload hilo file requirements.txt. Now you can see number of dependence ama utakuwa usifanye installation. Okay, so now utainstall hii hapa kwa ajili ya hii library. Of course ndio mimi nishaziweka hapa. Okay, ndio hizi. Hii library ni kwa ajili ya kusoma PDF. Okay, so ukija kuangalia hapa kwenye hii our application, so niki go back, go back again, go back and go back. Okay, so nikija hapa kwenye our application, now you can see ile PDF ambayo tumeiupload kule imekuja kusomwa how many number of page, file size. Haya mambo mawili yanafanywa na library inaitwa PyMuPDF, PyMuPDF ambayo utainstall. Again we are going to install user interface material design kwa kutumia Bootstrap Watch. So nikicopy hii URL, hii ndo what ni theme as well. Naposema theme sio template, tofautisha ya theme na template. Of course hii ni theme, kwa theme inaleta standard design. Unaona rangi zinafanana hapa. So nimeicopy hiyo hapo, yes, come here and paste. What is Bootstrap Watch? Ni free open source user interface. Okay, now you can see this is a Bootstrap. Kwa hiyo ni free open source. Na hata ukiangalia hapa utakutana na hizi hapa designs, okay? Kuna Cyborg, kuna Cosmo, okay? Kuna hizi zote. So ukiangalia sisi kuna moja hapa tumeitumia, ndio hiyo kwenye application yetu. Kuna moja tumeitumia, ukitafuta hapo utaikuta kuna moja tumeitumia, ndio tulioitumia kwenye application yetu as well, ambayo yenyewe tulioitumia sisi utakuja kuikuta hapa. Hii ukiangalia ipo hapa. So namna gani ya kuintegrate hii hapa, tutaona namna ya kuintegrate. Ni simple, very simple. Okay, again import export library. Okay, hii hapa library inafanya kazi gani? So hii library kazi yake ni kuwezesha, nikija kwenye administration, nikija kwenye books, nikija kwenye import, inawezesha hii batch import. Yani baada ya kuinsert data manually, una upload file la Excel lenye hizo data, ambazo file la Excel ndio hili lina rekodi zisizopungua 2000 nadhani, okay. So hizo unazi-upload zote zinaenda kwenye database kule, hiyo library ndio inafanya kazi hiyo. What is smart open? Pip install smart open. Hii ni library ya smart open. Okay, inafanya kazi ya ku load model. Kumbuka hapa sisi tuna model yetu, just nikija back, hii model ambayo inafanya hizi recommendations tumei load kwa kutumia hiyo library.
So tuna plotly kwa ajili ya kuplot graphs. So nikija hapa kwenye trend, this is a plotly kwa ajili ya kuplot graph. Ni imebase na JavaScript as well. So I think kuna hii hapa ya mwisho pandas, and kuna hii hapa pandas of course, numpy, Django zinajulikana hizo. Okay. Now tuna start implementation of our project. So utakuja hapa kwenye desktop start button, click, then write cmd, open cmd is command prompt, and let's cascade screen ili uweze kuona vizuri. Okay. Now copy hii hapa, pip install PyMuPDF and paste hapo and click enter. So nimeshafanya installation, no need to install. So hapa installation itaanza. Okay. Again copy hii hapa. Okay. Pip install Django import export, copy it. Hiyo hapa kwenye command prompt. Mimi hapa sinisha install kwa sina haja. Paste, then click enter. Again pip install smart open, and mimi nimestopisha hapo kwa sababu nisha install. Now paste, click enter. Again pip install plotly. Now na cancel kwa sababu nisha install, and then paste plotly, click enter, and pip install pandas, numpy and so on. So na cancel hizi hapo and paste again, then click enter. I think nimecopy kimakosa, just copy it and paste. I think Django sina haja kwa sababu najua wewe ni developer wa Django, usha install. Okay. After installation of dependence, let's close it. Create a new project kwenye your computer. So here na navigate kwenye desktop hapo, and then when I click right click and click a new, then create a new folder. A new folder is my project. Okay, double click to open. So hapa nitakuja kufungua Visual Studio Code kwa kutumia shortcut. So nitakuja kwenye folder address bar, nita highlight, nitaandika cmd hapo. Okay, so nita click enter. Hiyo ni shortcut kwa ajili ya kufungua Visual Studio Code. Okay. So hapa nitaandika hivi code space dot, okay, then Visual Studio Code itakuwa opened as well. Okay, so let's close it. Yeah, you close. Okay. After opening a Visual Studio Code, another step is to create a model. Another step is to create a model. So hapa nikishakuwa nime of course, okay, could create a Django project. Another step is to create a Django project. Kwa hapa nimefungua Visual Studio Code, nita click on terminal, nita click on terminal and choose, click on terminal hii hapa, click on terminal and choose a new terminal. The new terminal will appear ambayo ni hii hapa. Okay, so hapa on new terminal naenda ku start a new Django web project, naenda ku start a Django application. So just write Django hyphen admin space, then start a project, then project. This is a project name. Django admin, start a project, and the project name is project, and then click enter. I think Django project has been created. So click, this is my project, and nafanya URL settings and so on. So now change directory to that project, cd project, then click enter. So now tunaingia ndani ya hii folder la project. So now python manage.py. So tuna access file la manage.py kwa ajili ya kufanya management ya our project. Then start app, start a new application. I'm going to start app, application name will be app, then click enter. Now you can see our application has been created. Okay, just expand here. Now we need to register our application ambayo ni app kwenye file settings. So nakuja kwenye project, Open the settings, navigate kwenye installed apps, then register application. Our app name is app, then put comma, then save changes. So another step ni ku create model. So nitakuja ku click file la models. Okay, so create a class kwa ajili ya ku upload vitabu. Nimesema vitabu ndo case study. So class name is book. Now fanya hii inheritance. So this is inheritance. Tuna fanya inheritance kwenye model dot access class inaitwa model. Then hapa is because this is just the class, nafanya implementation. So ID equal to models, ID equal to models dot auto increment. Okay, so this is the auto increment field, itakuwa ina auto increment. So just write auto field, choose the auto field. Now auto field by default lazima iwe primary key. So now add an attribute primary key equal to T, capital letter, now true. Another field is book title. Book, as this is a variable, book title. Book title equal to now model dot equal to models, I'm sorry, dot choose data type. So this is the data type. Data type is character. What is the character in MySQL? Character field is variable character, varchar. Okay. Now maximum length is 250. Okay. So now copy the same. So another is book name. Let's choose book name and just write this field book underscore name equal to paste here models dot character field and so on and so on. Another is author of book, is that is character field, maximum length is 250. Now created date equal to models dot, I think tutumie date time field. So kuja hapa juu na import time. Okay, so from, I'm sorry, so from Django, from Django dot utils, from Django dot utils import time zone. Okay, so here hapa just choose time zone. So hapa tunachagua models dot date time field. So nafungua hizi bracket kwa sababu hii just a function. So default is this one, time zone, current time. So now time zone of course utachukua masaa ya Tanzania. Okay, another is file. So file is PDF, book PDF file kama namna hiyo, equal to models dot, now choose, I'm sorry, I choose hapa file field. Now file hilo upload to, hilo file uta upload kwenye nini? Upload to books forward slash kwenye vitabu uta upload PDFs. Okay, so another is another field, image ya hiyo PDF, image yake equal to models dot, now hapa ta upload image, sababu hii image field ni function, upload to inakuwa ndani ya string namna hiyo. So books forward slash image. Okay, upload hapo. Another is of course choose category, book category, okay, sorry, category. Okay, another is category. Let's choose hiyo hiyo models dot character field, na hiyo ni maximum length. Another is ISBN. Okay, hicho kitabu. Let's choose models, inakuwa ni namna hiyo. Nyingine ni publication country, publication underscore Country, then na paste hii hapo. I think language, let's choose language. Kwa sasa tunaweka hivi, inakuwa hivi hii language, lakini in reality language itakuwa select. So for learning purpose naweka hiyo. Okay, another is publication here, publication here, and then just paste here. Now we need to return something. Now return here hapa book title as well. Itashia kwenye. So now na create a function def. Kwenye Python tunatumia hiyo, hii itakuwa executed kipindi inaita hii model, then hapa naandika self, then sababu hii ni function naweka namna hii. So return self dot book title. Okay, after doing so, now click on file and save changes. Njoo hapa, then create migrations on Python kwenye hii terminal. Of course hii terminal kama imejifunga, utaklik tena on terminal, utaklik on new terminal, okay, kama imejifunga. So now python manage.py make async create migrations, create migrations. Now click enter. Unknown command, I think is make. So create is for Laravel, I think. This is make migration. Let's choose make migrations, make migrations, I think. Okay, and there is a problem. Cannot, of course, time zone. It's got a problem kwenye time zone. Let's check it. Django.utils import time zone. Okay. Let's check our migration file. Yes, migrations. Hamna migration yote iliyofanyika. Okay. Okay, let's rudi ya kwanza. Python manage.py make migration. Okay. Python manage.py, okay, make migrations. Kuna errors hapa. Let's check our error kwa ajili ya troubleshoot. Let's check kwenye source code za our model hapo kama kuna mistake tumeifanya. Okay, I think tuje kwenye application yetu ambayo ni hii. Okay, hapo jaribu kuirun huko kwenye CMD, open CMD. Okay, na access hiyo file manage.py. Okay, on python manage.py make migrations. Still error. Let's just check migrate. Okay, I think imefanya migration. Now tunafanya make migrations, make migration. Okay, so I think kuna problem somewhere. Let's try to remove hii hapa time zone created date. Let's remove it. Let's remove up. Save changes. Make migration again. Okay, make migrations. Good. So now migrate. Okay, migrate. Kwa imefanya migration.
Kwa command ilikuwa na shida ni hiyo, import time zone hapa kwenye hiyo time zone. So hapa default is time zone dot now. Okay, so kuna kitu tulisahau, time zone dot now. So now save changes and come to make migration again, make migrations. Good. Now migrate. Good. So another step is to create a super user. So python manage.py create super user. Let's click it. My name, a username, andika your username, email address, na click enter, password, enter password, confirm password, and Y for yes kwa sababu password is too weak. Good. So now run server on python manage.py run server and click enter. Good. So server na run kwenye hii IP address. Now copy IP address, okay? Njoo hapa kwenye web browser. Hii ndio project yetu ambayo ni sample demo. Sasa tunakuja kuirun, for example tuirun hapa, okay? So control V, click enter, run a project. I think project ya zamani bado ina run hii hapa. So nataka tuistopishe, ngoja ni just kwa ajili ya sample demo. So now stopisha, control and C. This ni sample demo project, unafanya interruption. So now close it. Now refresh. This is our project. So now hapa katika hii address bonyeza hii hapa forward slash, andika admin, click enter. This is Django administration and my username ambayo niliandika pale kipindi na create a super user, username ilikuwa ni hii, password ni hii. Ni click login. Good. So nakuja hapa kwenye admin, kwenye my source code, na click on admin na import your model from dot models import everything, okay. Now hapa nakuja ku register my model kwenye hii admin site model yangu ile. Okay, so hapa sasa tuliona kwenye sample demo kwamba naweza nikafanya batch import. Batch import maana yake na import ile file ya Excel ili kwenye my system. Kwa hapa nita import dependency yake. Kwanza kabisa nitakuja hapa katika settings.py, nitaifanyia registration ile library ya import export, nitaifanyia registration hapa. Library yenyewe ipo wapi? Hii hapa. Pip install Django import export. Tulisha install of course nadhani. Sasa nakuja hapa na iregister kwa sababu hiyo ni application, okay? So naandika import underscore export. Hapo hapa kuja naweka comma. Nakuja hapa juu na just okay, so hii itakuja kufanya baadaye. So save changes. Nikisha save changes nakuja hapa kwenye admin. Naendelea na kukodi, okay? So hapa kwenye admin na just ku ifanya sasa niweze kufanya hiyo batch import, okay? So cha kwanza kabisa ni kuimport dependency ya import export. Now from import export dot admin, then import export, of course import, of course ni class inaanza na i, import export model admin yep, okay. After doing so nakuja ku import from, I think hapa natakiwa nitengeneze something. So nitakuja hapa katika hii my application, nita right click, nita click new file.
Ili file name nitaipa jina la resource.py, then click enter. Kwenye hili file la resource.py humu nitatengeneza sasa zile fields ambazo ni book title, book name kama zinavyosomeka humu kwenye hili file la Excel ili niweze kuziimport kwenye database. So hapa juu nita import dependence. So from import, I think import export hii hapo, and import resources ambayo ni hii hapa, okay. Then kwenye model from dot models, then import, naweza nika import ile model yangu inaitwa book, lakini mara nyingi napendekeza kutumia hii star import kila kitu kilichoko pale. Then create a class, class name is book resource, class name is book resource. Nafanya inheritance ya hii hapa resource dot na call model resource, sababu hii ni class na ifanya implementation. Then class meta hii itakuwa called kipindi hii class inakuwa executed, class meta. So my model ambayo itafanywa kazi iko tu book. So nikiandika b itatokea kwa sababu inatoka kwenye model book. So nikibonyeza control keypad nikaihold nikiclick itanipeleka hapa kwenye hii class yetu. Umeona? Okay, so hapa book. So fields, sorry, fields sasa za kuimport iko tu. Field ya kwanza kabisa ambayo ni ya msingi sana ni ID. Tunaichukua default ID hii hapa. Nachukua hapa, okay. Field ya kwanza itakuwa ni ID, inakuwa ndani ya string ID. Hiyo ni lazima. Field ya pili unaichukua kutoka kwenye Microsoft Excel. Hii hapa book title. Then inafuata book name. Then inafuata author. Inafuata author. Then inafuata category, hii hapo inafuata publication language, publication year. Inafuata vitu vya namna hiyo. Okay. So okay, inafuata. Okay, so tuangalie hii model, nadhani itatupa direction nzuri. So ID, book title, of course copy book title, njoo kwenye resource and paste. Okay, again inafuata book title, inafuata I think is book name. So njoo kwenye models, you copy book name and copy it. Hapo unaipaste book name. Okay, inafuata, so as comma, inafuata I think hapa nimesahau kuweka comma. Okay, inafuata author. Okay, so now copy it and come to resource, now paste author, and then created date and resources created date, then na file image ile inakuja category. So file na image just na skip, inakuja image. Okay, sorry, inakuja hiyo category, naweka hapo category. Okay, inafuata baada ya category inafuata ISBN, now copy it, resource, okay, paste. Inafuata publication country, now copy it, and resource publication country, comma. Okay, so inafuata as models, language, and finally the publication here. Now copy it and paste up. Okay, language and Nafuata publication year. Okay, now when resource publication year, sorry, this is the publication year. Sasa baada ya kuziandika hizo fields zote, tunakuja kusema import underscore id underscore fields equal to field ya id. Hiyo ndio id fields ambapo import hii library ya import export ina require hiko kitu import id fields, then skip, just write skip underscore unchanged, skip underscore unchanged, now keep true, and report underscore skipped equal to true. Now save changes. Njoo hapa katika our admin file. So kwenye admin file maana tutachokifanya tutaicall hiyo model. Model yenyewe inaitwa nini? Tutaicall hiyo class inaitwa book resource, ama of course ni hii hapa book resource. So nakuja hapa nisema sasa from dot na access resource ambayo ni hii from dot resource, okay, from dot resource, then import class ambayo ipo ndani ya resource. Class yenyewe inaitwa book resource hapa, okay. So hapa import naandika book resource. So hapa natengeneza class book admin, okay. Hapa nafanya inheritance ya import export admin ambayo ni hii, kisha na implement my class, okay. Then hapa naandika resource, of course resource class equal to my book resource ambayo ni hii hapa, ambayo ni hii, okay, ambayo ni hii huko, hii hapa, okay, good. List of items, list display, yani zile list ambazo zitaonekana kule kwenye Google admin, list display equal to, then sina haja kuziandika, nakuja hapa na copy hizi, just copy, sorry, now copy it, copy the list, njoo hapa list display equal to hizo hapa, nimeshazipaste, okay, good. After doing so, now search fields equal to, I think if search fields you can search by book title, by book name, by author. Now paste, okay. And again list, this is a pagination, list per page. I think list per page equal to 5 pages or 10, 10. And then list maximum show all equal to 10. And again list underscore editable, hii unaweza kueditia pale pale inline, then unaichukua hii author, naweza nikamwedit author, utaona kwenye output author una hii list editable equal to hapa andika equal to. So now we will register our class. So admin dot site dot register and register our model is book from models and book admin, okay, book admin here. So now save changes. After saving changes, come to our project ambayo ni hii. Now refresh. Now make sure kwamba project current ina run. So make sure hapa current ina run. And now we can see errors, the value of list listable must be a list or tuple. So nakuja hapa naweka koma hapa. Hapa sasa naweka koma ionekane hiyo ni a list or tuple. And rerun application now, stopisha, rerun again python manage.py, then run server. Now you can see our application soon it run. Okay, hii hapa na run. So So come to our project, then refresh. Now you can see our books. Now you can add one by one book. So nikija hapa nita add book title, book name, author, created date. Okay, naweza nika pick date and nika add and so on. So another thing is to implement material design user interface theme kwenye hii Django administration. So nakuja hapa Google, naandika Jasmine Django, Jasmine Django. Now click it, click the first link, and this is the Jasmine Django documentation. Okay, so now hapa nitakuja kwenye hii button imeandikwa installation. Now click on installation. Now good. And after doing so, now you can see this is a command to install pip install -u Django Jasmine. So now copy it, open a command prompt and paste it, click enter. Now installation start. Then mimi kwa sababu nishafanya installation, now no need to install. So njoo kwenye installed apps, copy hichi kipande, njoo kwenye installed apps. I think this is my application. Installed apps ipo kwenye settings, unaiweka kuwa the first huku, the first irani, because now paste it, inaiweka kuwa ya kwanza. After doing so, save changes. Now come to refresh our site. Refresh. Now you can see may apply material design. So again you can go further more, kuja kwenye hii hapa configurations, configuration. Now copy Jasmine settings, copy it, copy yoyote Jasmine settings. Now control C, copy, and then open your settings, go down huku mwisho kabisa. Now paste, save changes. Now come to refresh our site. I think not reverse match. Okay, this problem inakuwa associated na hii hapa language chooser equal to true. Now put it to false, save changes, come to refresh our site. Make sure kwamba application ina run. I think hii application ina run. Okay, hii hapa. Now you can see. So now hapa nakuja kuweka hii hapa. Let's go to show user interface builder, change from false to true. Now save changes, come to refresh our site. Okay, so user interface builder is this one. Now click it. Now you can choose a theme. For example, now me I choose cyborg, inakuwa like a black like this. Or I can choose this one. Okay, inakuwa hivi. And small text, I use small text for body and small text. And naenda kwenye fixed footer and fixed box layout. I think fixed footer. Okay, click and fix the navigation bar isiweze kucheza, endelee kustack. Unaona imestack, imesimama. Hii top navigation imekuwa fixed. Then change navigation bar variants. Now click desired color, for example that one. Now we can see, and oh, you can choose this one, this one, any color. And dark sidebar variants, now you can choose any color, for example this one. And right sidebar variants, you can choose any color, for example this one. Okay, any color. Okay, inakuwa hivi, choose inakuwa namna hiyo. Okay, let's choose this one. And branded logo, for example, now you can pick this color. Now click on show code. So copy this Jasmine user interface tweaks, copy it and come to our settings. Huku mwisho unakuja kupaste and save changes. Nikija kurefresh hizi settings zitabakia permanent kwa sababu nimesave configurations zake. Okay, now you can see zime remain permanent. Now this is the brand logo. Now we need to remove kama hapa katika hii hapa. Okay, kwenye hii hapa ambayo imeandikwa Jasmine settings, set title, for example my My site, okay, site header, my site, so site logo, now remove it. Login logo now, of course ni nano naacha nano, okay. I think unaweza ukachange unavyovitaka wewe hapo na nini viweze kufit mahitaji yako. Mimi nikijust ku refresh my site, now you can see inaonekana namna hii. So now click on books. This is books. Now click on import export buttons ambazo hizi huku import export. So you can add a book hapo, au you can just click on import. So nikiclick on import hapa naweza nika import my file hapa, okay. So now click choose file to import kwenye our database, okay. Okay, so now click and so my file ipo kwenye desktop ambayo ni hili hapa, file ya Excel. File yenyewe ya Excel ni hili as well, lipo kwenye desktop hapo. So hii hapa nita double click kuli just click and click open. Hapa hii ni batch import. After doing so, now choose format is CSV because this file is CSV file extension. Then click on submit. Now it load this data. How many number of records? Now you can see we have 2000 number of records. Hizo records inaenda kuziload hapa kwenye database. So now hapa na just kufanya confirmation ya batch import, okay. So now confirm import. Now please wait a moment kipindi ina import. So hapa inategemea na speed ya kompyuta yako na database uliyotumia. Of course nimetumia MySQL Lite, kwa hiyo ina take time kufanya batch import. So this is a batch import. Imechukua records zote 2000 ambazo zipo kwenye Microsoft Excel. Okay, good. After doing so, I think another step is to create user interface. Of course nikija hapa kwenye hii hapa source code hii hapa. Another step is to create a user interface. So nikija hapa kwenye hii GitHub repository, user interface nayoizungumzia ni first is this is plotly, and then I have a searching. Of course uliona kwenye introduction hii searching hii, of course hii ndo tushai create. Hii ni Jasmine, of course ndo hii hapa tushai implement as well. Unaona hii, okay. Na tunaenda ku create a user interface ambayo ni hii, okay. Hii data table hizo na nini na nini, hizi hapa naenda kuziimplement hizo, okay, kwenye hiyo. So hapa bado inafanya import. Na kitendo cha import maana ina load query, ina write query, inaandika query kwa ajili ya kuinsert hizi data kwenye database. Database unayotumia ni SQLite, hii ni kwa ajili ya development tu, lakini ukienda kwenye real implementation utumii hicho kitu, unaenda kutumia database ya Postgres. So kipindi inafanya batch import, tunaendelea na kufanya coding. So nitakuja hapa kwenye my project, hapa kwenye my project nitakuja kutengeneza a new file, new folder. Hilo folder nalipa jina la template hapa kwenye app. Now click on app, then click on new folder, then folder name is templates, then click enter. On templates, create number of HTML files.
Ya kwanza itakuwa ni base. So click on template, click on new file. First file is HTML file, I'm sorry, new file. First file is HTML file, file name is base. Then click enter. Another file is home. So just click on template, new home.html and click enter. After doing so, tengeneza another file naipa jina la URLs. So click on app, click on app, click new file. Now write URLs. I think click again, up. Okay, so now URLs dot py. Now register our application URLs kwenye project URLs file ya project. So kwenye URLs of project URLs hapa tutana na hii line from django.urls import path and import include. So hapa just andika path, then this path is namna hii, inakuwa ni root, ipo kwenye root. And then hapa naandika comma include in built-in function and kwenye string. Then we call our application name is app. So hapa naandika app dot access member of app anaitwa URLs, ambao ni huu URLs. So URLs. Now save changes. So now open views, open views hapa. So on views nafanya importation from dot models import everything, import all. So now my function, this is my function, function name is home. Then request, hii kwa ajili ya request URL, okay, namna hii. So return render, nafanya render template. Now which page is requested? Again hapa tunapitisha another argument, that is our file name is home.html, home.html. Now unaenda kutengeneza request inakuwa requested, kinachokuwa requested ni URLs, okay. So now click on URL hapa. Hapa kwenye URLs unaenda kuandika URLs endapo hiyo page itakuwa requested. So hapa naandika hivi from Django dot URLs import path, okay, import path. Again, this is recommendation, okay, from my application name is app na access member anaitwa views. Views is this one, our view, ambapo kuna function inaitwa home. So tuna access hii function name. So access function name import, you can say import home, our function name. So now use the star import everything, sababu unaweza kuwa na function zaidi ya moja. Now URL, okay, patterns, URL patterns equal to, inakuwa kwenye array ya namna hii. Then path, this is what root, hii itakuwa ni default page ya kufunguka, okay, that is home name. This is the name. Hiyo home ni function, nikiklik hapa itanileta hiyo hapa, okay, ndio maana yake. Yes, kwenye URLs name equal to na namna hii, name equal to home kawaida.
Now save changes, nije kwenye views, save changes, nije kwenye home. Now on home, print something, for example h1 and hello hello home. Okay, now after doing so, save changes. Now check your application if in a run. Okay, then tuna access home, come to URL address, remove this path and click enter. Now you can see hello home. Okay, so another step tunakuja ku install dependence. Mimi nadhani kila kitu kipo kwenye source code, sina haja ya kujisumbua. Nakuja ku create a static. This is a static. Now come to our desktop, open our project, my project, open again. So hapa tuna create a new folder. Folder name is static. And click enter. Inside the static we create a new file, new directory, name is bootstrap. Inside bootstrap here we just write CSS, here again is JavaScript, and open source code. Now you can see our static key, this one. This is inside the static we have a bootstrap. Inside the static we have a bootstrap. I think I see if static, inside static we have a bootstrap with CSS and JavaScript. Okay, now dependence zipo kwenye hii GitHub repository source code. Open a static. Inside static we have bootstrap, we have JavaScript and also fonts, and let's come here to write the fonts. Okay, so open on bootstrap. Inside bootstrap with CSS and JavaScript, I think this font ipo hapa. Okay, this one. Okay, so hapa kwenye bootstrap kuna hizi hapa. Okay, so now good, open source code, open on CSS. Now you can see this is the number of dependence, mara watu zitumie if bootstrap.min.css. So namna gani ya kuzitumia hizi? Hii ni open source bootstrapwatch.com. So copy the link and come to Google, paste. I think no internet connection. Okay, I refresh. I think okay, and let's refresh hapa tuone. And nimekosea copy. I just ni copy again because hapo. Okay, now good. Hii hapa inafunguka. So hii ikishafunguka, hizi ndo tumesema ni user interface. Okay, so unatakiwa uicopy moja moja. For example, unaitaka hii, this one, click on download and download bootstrap.min.css. Okay, so nitaiclick hii hapa, click. Nikiklik itafanyaje? Ita download ili file ambayo ime download, nitakuja kuiweka hapa. So copy this bootstrap.min.css ambayo imekuwa downloaded, copy it and unakuja kuliingiza humu ndani, unakuja kuliingiza humu ndani. Okay, so kwa sababu mimi tayari source code ninazo, of course najua kutumia tu source code zangu, of course moja desktop, yes, in project static. So now copy everything, okay, and come to project, my project static. So no need to delete, then paste it up.
So we have a bootstrap, inside bootstrap we have CSS. So hizi ndo hizi ambazo utazidownload mwenyewe. So click download, ita download. Ukishamaliza kudownload hiyo, unakuja na click download hiyo na download hii. Umeona ita download hapo. Una click download hii na download hii. Kama utataka uzitumie zote. Umeona? Alafu kisha download unaziweka kwenye folder hilo ambalo nimekuonyesha la bootstrap CSS. Lakini unazirename ili majina yakifanana yatakataa. Mimi nimeandika bootstrap 6, 7, 8 kwa jinsi nilivyokuwa nazidownload hapa na zirename ili tofautiane majina. Okay, so now nakuja kwenye my source code. My source code hapa nakuja kwenye my app, now open templates, open base.html. So nikija hapa, kwa mfano mimi nimeipenda, for example this one, so nita click on preview. Okay, after clicking on preview, nimeipenda hii ya juu, nitakuja kubonyeza hichi, italeta hizi source code. Okay, so nimebonyeza wapi? Nimeposition cursor hapa. Ukitoa cursor ikionekana, umeona? Ukileta ndio inaonekana hiki. Kisha bonyeza na copy code. Hizo code nitazozicopy na kuja kuzipaste kwenye base.html. So base, that is base hii hapa base.html, nakuja kuzipaste hapa. Lakini kabla sijapaste hapa na paste, lakini huku juu na import hizo library ambazo zipo kwenye static. Sasa hapa kuna namna ya kuimport library. Sasa je, kucheck hiyo kwa beginners, namna ya kuimport hizo library za CSS. Kwanza kabisa itakuwa uifanye hii website yetu iwe responsive kwenye mobile device. Kama tuna Visual Studio Code, bonyeza hii shift, bonyeza hii alama, umeona hii hapa, then press tab, itashusha hichi kitu hapa. So hii hapa maana inafanya hii application kuwa responsive kwenye mobile device, ndio maana hii. So hiki tunakiacha kama kilivyo. Alafu hapa kwenye head hapa ndipo tuna, of course hii title niondoe. Hapa kwenye head ndo tunaweka hizo CDNs. Okay? CDNs. Sasa kwa sababu mimi kila kitu nishafanya kwa upande wa HTML, nakuja hapa katika my source code hii hapa, okay? Na open base.html hii hapa. So now copy everything. Now come to paste. Now you can see hapa nime load static, okay? Hapa nime load hizo library zote, lakini niloitumia hapa ni bootstrap.min.css .min2 .min2 ambao ni hii hapa .min2, kisha check yeah, ndio niloitumia. Kwa hiyo nikibadilisha nikitaka nitumie hii, maana yake hapa naandika .min3, okay? Block CSS, so of course it's not we display body, padding top, font family. I think hizi kodi za HTML is well known, sina haja kuzizungumzia. I have this URLs, of course, kwa sababu nimecopy hii inakuwa ni URL ya home, okay? Okay. In hichi kipande na nitakiwa nikicomment, yes, kwa sababu bado hizi URLs hazijakuwa created. So now ni comment hicho kipande mpaka hapa. Kwa hiyo okay, ni namna hii. This is put home. Now save changes, njoo kwenye home, yes, ondoa hiyo hello. Kwenye home hapa nakuja ku extend hiyo base, umeona eh? So maana yake nitachokifanya nitafungua hizi brackets, nitaweka hizi namna hii kwa ajili ya kufanya inheritance. So this is the inheritance. So extend and then kwa kwenye quotation za hivi base.html. Okay.
After extending base now, I think kwa ajili ya kupunguza time kuandika kodi sina haja kwenda, just come to kwenye source code hii hapa and copy hii hapa imeandikwa home.html and just na copy hichi kipande and hapa ka hapa and paste. Block title, this is home block title and block CSS. So hapo kuchukua hizi CSS, of course, no. Let's copy hizi kodi zote ni node tu. So ukipa wewe mwenyewe utaandika mwenyewe hizo kodi sasa. Okay. Mimi nimeandika hizo kodi nitakuja kukuelezea. Okay, so now hapa nita save changes. So hii hapa ni style, ni CSS internal. Za CSS zipo za namna tatu, kuna internal CSS, external CSS, inline. Inline ni zile CSS unazoziandika kwenye HTML tags. External ni mafaili ambayo unaiweka kama hapa tulichokifanya. Hizi ni external CSS, zipo nje ya application, external. Internal unaziandika humo humo tag kwenye style tag, hizi zinaitwa internal. Alafu inline, mfano hapa nimeandika style height ni hii hapo 500, hii inline. External ni mafaili ambayo yapo kwenye static ya external. Yeah. Now save changes kwenye home. Nataka kuangalia home inaonekana vipi. So just come to our project. This is hello home, ilikuwa ni mara kwanza. Application current ina run. So hii ni template. No reverse for about not found. I think hapa kwenye base hii kisehemu ambacho tumekicomment and hiki hapa. Basi kipande hiki ndio tukitoe kwanza. Hiki hapa, just remove it. Hiki kipande nikitoa, okay? Yes. Now save changes and run again. I'm gonna comment again, but reverse for search box not found. Search box not found. Okay. So now redo. Come to home, sababu hapa kuna code tumeziweka na kuna link bado mu. This URL is for home. Okay, it's for home. Kwa namna hii. Just take it, check, check, check. Okay. I think hii URL bado haipo. Okay. Yes. Let's cut it. Hiyo tuweze kuicut au tu i comment. Yes, commenting. Comment kwenye HTML naweka hivi, so commenting. Yes. Na hii comment inaishia hapa. Okay. Save changes. I think about, so control F kwa ajili ya kufind hiyo link ya about, of course haipo. Okay. So now nikija ku save changes, nikija ku refresh, I think bado. Okay. So let's check hiyo line ipo wapi. This is about kwenye base line number 48. Let's check 48. This is base and this is 48. Let's put home. So inaonekana hichi kipande bado ina run home na hii home. Baadaye tutazibadilisha. Now save changes now. No reverse for search books. I think search books. Let's check here ipo wapi. Base.html and 78 and 78. This one 78. URL is home. Okay. Now save changes and refresh. Now you can see our application. Okay. Okay. So Hii hapa ni image. Of course nikija hapa katika home, hiyo ni image, is just image, okay, ambayo ipo Google. Of course ili kwenye home ya kucheki hapa sasa, kutokana na wingi wa kodi hizi. So nikija hapa, manake ni kwamba hii ni background image ambayo ni hii hapa, okay. Hii background image imekuwa loaded from, so this is a div class card. Div class card ndio hii hapa. Umeona hii card eh? Rangi kama ya blue, hiyo hiyo ni card. Then this is the class name big image. Tumeipa card yetu class ya big image, alafu hii class ya big image tumekuja kuicall hapa kwenye internal CSS kama tulivyosema, hii ni internal CSS, kisha tukaipiga background image, ndio ile imetokea pale. Height ni hapa. Then this is a card image overlay. Then card title ndio hii hapa, AI powered book recommendation. As you can see, AI powered book recommendation, this one, okay. Now hii just ni namba ya simu, of course phone number ndo hii hapa. I think hii line ni horizontal line, HR is horizontal line, I think somewhere here. Okay. Form method equal to get. This is a form. Action equal to URL ya home. Then justify content is center and width 100. Then this is our input type text, name query, value equal to query. Value is query, placeholder equal to search. And this is the button. Hiyo form yenyewe ndo hii. Umeona ndo hii. Na hii ndo search button. Sasa basi, kwa hii line of course ni ya kuifuta, haina kazi. Div class container fluid, ikiwa nimeika kitu hapa item US Marines, ikiwa hii searching box ina item, nikiklik search ndio itaita ile table hapa chini hapa. If query, ikiwa hii query na value, nimeandika kitu na kimeenda kule kwenye views, kimesearch kwenye database, output zake zitashuka kwenye ile table. So table this card header results for query ambayo nimeiandika. Okay, this is for query. This is a table. Table responsive ili ionekane vizuri kwenye simu ya mkononi, title, author, file name. I think table is well known. This is a table structure and standard HTML table inakuwa na table, table head, table row, table headings zenyewe ndo hizi. Table row ya table headings zimekwisha, table head ni this is a table body. Standard hiyo. Then hizo books ambazo nimezisearch hapo kwenye ile searching yangu, baada ya kusearch hapa nakuja kuleta hizo books pamoja na similarities na nini na nini. Baadaye nakuja kuonyesha recommended zinazoonekana upande wa kulia kule, zile recommendations. Nikija katika GitHub, recommendations zenyewe nazozungumzia ni hizi hapa ambazo naonyesha upande wa kulia. This is the recommendations. Ambazo of course hizi. So table ninayozungumzia ndo hii hapa, na hizi ndo hizo recommendation. Hizi hapa, hizi ni recommendation. Table yenyewe naizungumzia ni hii hapa, okay? Recommendations, okay? Good. Okay, I think I need to implement the code. Nafanya kitu kama hiko. Nakuja kwenye hapa natengeneza faili ambayo litaload hiyo model ya Google. Of course najua utakuwa umesha download na nimeshaweka link hapa. Utaikliki hii hapa link, download the model here, utaidownload hapo. After downloading utakuja kuisave hiyo model. Okay, so Mimi nishai download as well. Nitakuja kuichukua hiyo model. Model yenyewe ni hii hapa. Of course ni size ya 3.3 GB. Hii model ukisha icopy, ukisha download, utaja kuiweka kwenye project yako. Kwenye my project, project inside app, then paste Google News model, paste ambayo ni hii hapa, nimeipaste. Of course umeitoa wapi? Umeitoa hapa. Hapa ukiclick ndio tumesema unaenda kuifanya nini? Kuidownload. Hapa utai download. So ukisha download ndio utaiweka hapa. Mimi nimeiweka hapa kwenye app, inside app. Otherwise unaona challenge sana hapo ukiweka kwenye sehemu ambayo tofauti na hapo. Alafu nakuja sasa, hiyo model ishakuwa trained tayari, yani wewe kazi yako ni kuicall na kuifanyia kazi. So nitakuja hapa kwenye app. So on app hapa, on app hapa, sorry, on app nita click, nita create a new file. File name is utils. Utils. Unaweza kuipa jina lolote kwa sababu ni file la Python tu. Mimi nimeipa jina la utils. File extension dot python. Then I click enter. Nipo sasa kwenye hilo file la utils ile hapa. Sasa humu ndipo kuna hayo makorokoro yote ambayo, yani kuna hiyo model ambayo unaenda kuicreate. Hapa sasa tuna import dependence. Ya kwanza kabisa tuna import numpy, sema numpy au numpy as np. Again tuna import os kwa ajili ya ku load. OS inafanya kazi ya kuload hii hapa Google News Vector hii hapa kwa ajili ya kuload hichi kitu hapa. So import os, kisha tunasema from django.conf import settings. Kisha tuna import smart_open. Smart_open hii dependency so install hapa, pip install smart_open code. Kama tusha install hapa tunakuja kuimport. So import smart_open. So now let's kuandika hii comment. Hapa tuna load. So now load Google News vectors model using smart_open. Sasa sio lazima utumie smart_open, unaweza kutumia gensim. I think this one. Hii gensim is application programming interface, is API ambayo inatumika kuload pia hii Google News ambayo ni hii hapa. Lakini sisi tunatumia, of course hii ina challenge ya installation, ndio maana nimeamua nitumie hii smart_open. Ile kwenye installation yake kidogo ina shida. So model natengeneza my user defined variable path. Path ya model yangu hii hapa. Kwa hii sio PHP sasa useme iko to home c a a. Hapa tupo kwenye Python. Kwa hiyo natumia os kuload path ya hili file dot path. Of course path sijai import. Of course hii hapa ngoja nitumie os. Kwenye os kuna method inaitwa path dot join and then we what settings, settings nime import dot base underscore directory. Hiyo argument ya kwanza. Base directory is your application name is up. Okay, so hapa naandika app tayari hiyo argument ya pili. So third argument is file name. File name is, sasa kwa usahihi zaidi, right click, jifanye kama una rename hivi afu copy. Right click, just act kama una rename then copy.
And yes, right click, act kama rename, select it, copy, hapo paste. Yes, right click, rename, select it, right click, copy, open notepad, paste kwenye notepad, right click, paste, copy again, close, don't save. Ndio hapo paste. Okay, hii hapa unaona, okay, hapo tumeload. After loading, now I create a user defined variable function load underscore world to vector, I'm sorry, is vector. So kwa sababu hii ni user defined variable, kwa hiyo unaweza kaandika unavyotaka wewe, lakini hakikisha iwe descriptive, define kile ambacho kinaenda kufanyika. This is underscore model. Function yangu itapitisha model path hapo. Hii inakuwa ni argument, so model underscore path yep. Okay, so now with smart open dot open model path. Okay, first argument inayofuata nao nipitisha hii hapa rb. This is the second argument is f, sorry, is f, and nasiweka colon. Okay, so now una load header. Hii ni built-in user defined variable. Sasa na f dot read, of course is read line, this one, this is a function kwa namna hii. Okay, so now we choose a number of vocabulary size, vocab size ambayo ipo kwenye hiyo Google, of course na vector size. So vector size is, I think vector size is 300 dimensions. Okay, lakini hatujui sasa kwa model tuliochukua hatujui, inaweza ka print equal to map. Now we use integer int, then header dot, what is the split function hapa, split dot split hapa kwa hapa, sababu ni function na kwa namna hii. Okay, so now word underscore vector, word underscore vector equal to, now is an empty hii hapa into dictionary. So this is a dictionary. So binary underscore length ya binary tunatumia numpy. So numpy inacheza na data, tutaka kujua length. This is a, we can see the population size is denoted as n, population size, population of length ile ni ngapi? So natumia numpy np dot dtype, of course that's dtype, this one is a dtype. So now float, and we say 32 dot item size, okay, times vector size. Now create a loop. So for, let's choose this one, in range, our range is this one, vocabulary size. Okay, so vocabulary size. So now to initialize our word, also user defined variable equal to empty array. Okay, inakuwa namna hii. And just choose while loop. So while, yes, while Na ya capital letter. I'm sorry, yes, while true. Okay, let's say okay, while true. Okay, so while true, and I think yes, check una number of codes hapa, no need kuandika hizi code. So concept ni kwamba hapa tumeload Google News, tumeload hilo file ambalo ni hili hapa, ambalo lenyewe ni cause ni dimension ya 300 vector, 300 dimension, lakini ina length. So kwa ajili ya kupunguza time hapo kuchukua source code ambazo ni hizi hapa. Njoo kwenye my application is up, my application is up. Now copy kwenye source code after opening. Okay, so baada ya kuopen hapo, bonyeza hii hapa imeandikwa utils.py, utils.py. Okay, so please wait kipindi na load. Okay, good. So now utils, this one, so copy utils. Okay, so utils kisha kama open, of course the same hicho kinafanya hapa ndio hicho ambacho nakikopi hapa, utils. Okay. So now control A, copy, now come to paste. So hii ndio tulichokuwa nakifanya hapa. Okay, so kodi zake ni nyingi, so check time. Hapa tume compute similarities so on. I think utatumia hizo source code. So nitakuja hapa katika views hapa kwenye hii function ya home, kipindi na fetch object kutoka katika database ya SQLite, zile object ninazozifetch kutoka katika database nazipitisha kwanza kwenye model. Model yetu, yani model yetu ni Google News, sawa, lakini natumia ili file ambayo tumelicreate hapa linaitwa utils. What is utils? Hili hapa. Cause hivi vitu ambavyo havina mambo, okay? Cause admin source cause, okay. Ili utils hii imefanya kazi ya kuiload model ambayo ni hii, ambayo ni open source. Sisi hatujaitengeneza hiyo model. Hiyo model sasa ipo hapa tayari, imeshakuwa pre-trained. Kwa hiyo tayari ipo tayari kupokea data na kuzi train. Yani tayari imeshakuwa pre-trained, ipo tayari kuzipokea data. Sasa hizo data zitatoka kwenye database. Nakuja kwenye views. Kumbuka hapa tuna function imetengenezwa inaitwa find similar books. Sasa hapa katika views, hapa hii views, ninachokifanya mimi nina recall file ya utils.py ambayo ndo kuna model yenyewe, alafu ninaipitisha hiyo model kwenye data zangu ilearn. Sasa ukija kui open views, kuna number of dependencies huku juu inakuwa tuziimport. Sasa kutokana na complications zake sina haja kuandika kila kitu hapa, ngoja nije kwenye hii source code. Sasa importations ni nyingi, so ya kuandika hizi kidogo ita take time sana, so just nizicopy nije nizipaste hapa hapa, lakini sidhani kama zieleweki. Hii ni render, inaeleweka kwa ajili ya kufanya rendering ya HTML. Hii of course hatuitumii. Yes, ondoa from dot models import book. Hii book ni ile imetoka kwenye board ambayo tunasema ni sawa na useme import all tu. From dot utils ndio hii ambayo kuna model yetu, ili file utils import find similar book ndio hii function ambayo tumeicreate. Wapi ile? Hii hapa. Okay. Okay. From Django import, of course hii tayari tumesha import na book tayari, of course na books computation zimerudia. Import os, import fields. Fields zinatoka kwenye PyMuPDF kwa ajili ya kusoma file size na number of pages. Import count, hii ni kwa ajili ya count how many number of items. From plotly kwa ajili ya graph. Of course hizo sidhani kama zina shida. Tunakuja sasa hapa kwenye hii function yetu. Kwenye hii function yetu nakuja hapa, ile query ambayo imetoka hapa kwenye page, akiandika kitu hapa tunakiassign kwenye query. Query yenyewe ikija katika home, kwenye kodi za home na kuna ile form ya HTML ambayo input type text ndio kile anachokiingiza humu, name ni query, value ni query. Of course sisi tunachukua nini? Action ni imeenda kwenye URL. So nakuja hapa katika views, nasema hivi, natengeneza my user defined variable, naita jina la query. So query iko to request dot get query kwa namna hii. By default put query empty. Hapa form hii tulisubmit kwa method inaitwa get. Huku na kwenye tunatumia get kuipokea, ndio maana yake. Similar book, similar underscore books iko tu inakuwa ni empty. Usipoweka hivi vitu, usipo initialize hizi empty itakusumbua. So now similar books equal to and find similar books. Nachukua hii ambayo ni hii. Hii imetoka wapi? Kwenye model yetu hapa. Okay? Find similar books. Similar book ya query ile ambayo nimeandika kule kwenye form, ukafind kwenye database query akishaandika kwenye web kule vinavyofanana na vile alivyoandika, ukavifind kwenye model ambayo ni hii find similar books ambayo ni hii functions. Okay? Okay, good. Lakini unapoenda kufetch hiyo similar book, napitisha argument ya muhimu sana. Ka fetch kutoka katika model yetu, this is model, nikiclick itanileta hapa katika model. Na hapa natumia dot palette let all items dot objects dot all. Alafu hii ni function all na kwa hivi. Alafu hizo results nitaziingiza ndani ya container moja. Hilo container nitalipa jina la context. Context iko tu inakuwa kwenye dictionary. I'm sorry, this is a dictionary. Okay, sandu dictionary inakuwa hivi, inakuwa dictionary. Context ya kwanza, this is key query, this is key, alafu query yenyewe itakuwa this is the value query. Okay, then similar underscore books, this is a key and value will be, sorry, value will be similar books. Okay, now kwenye return render sasa hapa comma context, sorry, context tunaipeleka hii kwenye template. Hii context tunaipeleka kwenye template. So now save changes hapa sasa, hebu ni refresh my site. I think hii ni check kama project ina run. Yes, na project ina run. Ukisha implement hichi kitu ina take time sana kuload sometime kwa ajili ya hii hapa. Of course machine learning computer ina suffer kidogo.
Inatakiwa na speed, na hapa nimeassume kwamba nina rekodi chache sana zipo kwenye database. Kwa hiyo model haifanyi kazi, haipati tabu kulearn. Otherwise inakuwa ni challenge. Ndio maana hapa hata hii server yenyewe ina take time sana kuweza kuload kwa ajili ya Django. Inapokuwa ina load, inakuwa ina load mafaili yote haya. Okay? Hata yale ambayo hayana kazi ina load tu. Sasa ikija katika hili faili na kwenye hii function, kwenye hii model ambayo tumeicall hapa, ina load kodi zote hapa. Kwa hiyo tegemea itakuwa ni slow sana kutokana na machine learning siku zote inahitajia kompyuta powerful sana, hasa katika upande wa processor, RAM na graphics. Of course hii hapa site yetu na refresh tayari. Sasa ni search US Marines, ni click on search. Reverse for book detail not found. Of course kuna function ambayo tuitengeneza inaitwa book detail. So nitaenda hapa kwenye URLs. Kwanza nitatengeneza kwenye template, nitatengeneza file inaitwa book detail. So book_detail.html hii hapo. Alafu nitakuja katika URL nitatengenezea function na nitatengenezea path. So nakuja hapa kwenye source code, no need kuandika kila kitu. URLs, I click hiyo URLs, nadhani nitacopy hizi URLs hapa. Nitakuja hapa kwenye source code nitazipaste. Of course URLs ni hizi. So nitakuja katika, I think hapa ni kikoma, okay. So path ya kwanza hii, hapa kuna book detail function haipo, hii haipo, hii hapo. So hii nataka nizi comment kwa sababu hazipo functions zake kwenye view, kwenye view hazipo. Kwa niache hii, naenda kuitengeneza. So nakuja kwenye views, njoo kwenye source code, njoo kwenye views. I think kwenye views sasa nakuja kucopy hiki, yeah, of course hizi zote. Yes, copy hizi zote. Okay, hizo zote. Yes, copy it. Kuja kuandika code kupunguza muda. So now let's ondoa hii comment, paste. Now I have trend.html and about.html. So now trend.html, I think nije hapa katika template. Now that is trend.html. This is trend. Kwenye views na kuna about.html. Kwenye template, new file, about.html. So come to URLs, nikiani comment zile errors zimeondoka. Let's check hizi code. I think hii tumeshaelezeana hii home na tukareturn hapa, hii hapa of course ilishia hapa, okay. Hii inafanya kazi ya kuextract PDF. Tumeupload PDF, tunapoonyesha information tunaonyesha file size na number of pages. Ni function number of pages, file size of book detail ni function ambayo nikikipenda kitabu fulani, nikija hapa katika my source code, nikija kwenye hizi screenshots, okay. For example, nimesearch particular book, nimekipenda some hiki hapa, nikiclick on view itaenda kufetch taarifa hicho kitabu, itazileta hapa na pembeni yake bado recommendations zinaendelea huko. Ndio hii hapa function ya book detail. Okay, I think so code ni hizo, of course sina haja kuzielezea tena. So na save changes, na hii function ya trend of course ni hii hapa ya trend inaitwa book stats, of course ni trend hiyo ni hii hapa, naona inaonyesha hii graph hii hapa, inaonyesha frequency ya vitabu vipo vingapi. Okay.
So nitakuja hapa katika trend hapa, just come to source code, where is trend, kuja kwenye app, and come to templates and click on trend. Where is trend? This one. And now copy everything and trend and come to our project, open trend.html, paste, save changes. Again about, where is the about? This one about, and about .html, copy everything, copy and open about.html, paste. Okay, now system yetu bado na load na check for kama kuna error yoyote. Okay, so ina take time. Okay, so now almost application yetu imeshakuwa created, na kija kwenye source code pale umediscuss hapa, tumesha vi achieve almost. Okay, so let's check our application in a run. So I need to uncomment kwenye base.html zile line ambazo nilizicomment kwa sababu linki zake zipo. URL ya about, and URL is about, and trend, I think URL is trend. Let's check URL. I have trends, okay, and about. So ngoja kwenye base URL is in the trends and about, and uncomment and uncomment. So bado system yetu ina check, unaona check time kwa ajili ina soma model, inafanya kazi ya kusoma hizo records zetu, and good. Okay, still ina load, still ina load, ina perform checks. Okay, cool. So this is our project introduction. Yes, okay, this is our project introduction. Yes, check it, project introduction. Of course tumesha icover kwa asilimia kubwa. Okay, this is a project introduction kwa ajili ya kudevelop Django web application for book recommendation, book management. This is a problem statement to enhance book discovery, management and efficiency and so on. Okay, Main objective is to implement CRUD operation, enable create, read, up to date. Hii inafanyika kwenye admin site. Artificial intelligence powered recommendation. Of course hii nimetumia open source tu, Google model, situ just we call use AI model, artificial intelligence model to suggest books or similar books based on user input and browsing history as well. Hii concept ya browsing history inapatikana endapo user atakuwa amelogin, kuonyesha zile history ambazo amezi load sana, vitu ambavyo amesearch sana. Interactive data visualization, use plotly and so on. So now check our system, bado current na run, ina take time. So now methodology, we are backend, SQLite and Django. That is methodology, namna ambavyo una deliver hicho kitu, utatumia technique zipi. Okay, front end development, HTML, Bootstrap kwa ajili ya responsive. AI integration tumetumia word embeddings, Google Word2 vector model.
kwa ajili ya kufanya semantic analysis. Okay. Data visualization tumetumia plotly library. Technologies Django, SQLite, NumPy, Smart Open, PyMuPDF, of course na hizo tuliziona. Yes. What is the importance of this project? Of course, it is importance, okay. Future plans, this is the future plans, okay. Good. And basi hizi uliangalia hizi sijui image free and so on, hizo of course utasoma hizi, okay. Na hizi ni screenshot. Still bado ina load, ina take time sana. Okay. Now check our application again, still bado ina load. Take time ili ya kuload. So kisha kumaliza kuload, now unaweza kai refresh our page. Of course here itaondoka kwa sababu hivi vitu havikuwepo. So hizi errors zitaondoka na application yetu itaonekana kama hivi. So hapa